Yeah, kwa mchezaji anapoenda kwenye changamoto mpya, factors kama hizo nilizongelea, lakini pia anapoingia kwenye kikosi, kumbuka timu kubwa hizi hazidestroy kikosi chao chote, umeelewa eh? Kwa hiyo unaweza kukuta anaingia kwenye kikosi ambacho kimefanya vizuri, kikosi bora, kwa naye ataingia, ataswitch haraka kwenye first 11. Kwa vitu kama hivyo, unaangalia factors kama familia yake, kwa maana yule unajua ni baba wa na mtoto na mama, swala la kwenda kuishi kule, kuna swala la vyakula, kuna swala la mazingira, kule hawaongei Kiswahili. Kwa hiyo yani factors ziko nyingi sana. Wapo wachezaji ambao wamekwenda nje ya nchi wameshindwa kwa factor labda ya lugha tu au swala la vyakula tu au swala la hewa tu, umeelewa eh? So there are so many factors we have kuzipitia kabla ya kufanya hayo maamuzi. Yeah.
Mtazamaji wa Bongo5, tupo na meneja wa baadhi ya wachezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini Zawadi Mauya, Mohamed Hussein Tshabalala. Carlos Mastermind, mimi nataka utuambie katika msimu ambao ulipita nyuma tunamwona Mohamed Hussein aliweka rekodi, kwa maana ni jambo geni katika ardhi yetu ya Tanzania, kwa maana kuenda mapumziko kule Dubai. Lakini sasa hivi tunaona kwamba kuna taarifa ulipost kwenye ukurasa wako kwamba mnaweza mkawa mnatua Ulaya, nchi za Ulaya. Ni kweli na ni nchi gani kama ipo hiyo safari?
Wachezaji wote ambao mimi na manage kwanza wana hiyo hadhi, wana hiyo sifa, kwa maana ya unapomuona Paul Pogba au Cristiano Ronaldo anakwenda vacation baada ya ligi, mimi naamini pia wachezaji wangu wana hiyo capability, capacity, wana huo uwezo wa kuwa kama wao. Mwaka huu tumepanga kupumzika kama kawaida yetu, lakini swala la wapi, swala la hatuwezi kudisclose sasa hivi kwa sababu kuna factors pia tunazitazama kabla ya kufanya maamuzi. Kwa mfano kama kuna national team call up itafanyika karibuni hapa, kwa nayo lazima uangalie tarehe za national team call ups, lakini pia kuna swala la ligi sasa hivi imefanyiwa extension ya tarehe, imekwenda mbele zaidi. Kuna fainali ya FA. Kwa hiyo wachezaji kwa mfano wa Yanga wanacheza fainali. Kwa hiyo kuna vitu lazima pia uviangalie. Kwa hiyo tutasema officially ni tarehe gani na kuanzia lini tutakuwa free kwa ajili ya hiyo safari.
Lakini kwa haraka haraka ni Ulaya.
Moja, tutawaambia,
Ni mapema mno bado.
Yeah, tutawaambia wala msio na wasiwasi.
Bwana, unafikiri watu wanakupa maua yako kwa sababu katika huu mpira zamani ilikuwa ni ngumu sana kuona wachezaji wetu wa Kitanzania kwamba wanaweza kaaminiwa labda na makampuni kuwa balozi wa makampuni mbalimbali. Lakini tunaona hivyo mchezaji wako Zimbwe akaweza kufanya hivyo kupata makampuni mengi sana. Lakini tunaona sasa hivi wachezaji wako pia wanapata madili ya makampuni mengi sana. Na imesaidia sasa wachezaji wengine wa timu nyingine nyingine nao kuaminika sasa kwanza kupewa madili na makampuni hayo. Kwanza unajisikiaje kuona umebadilisha taswira ya industry ya watu wa mpira kwenye swala hilo la branding?
Katika vitu ambavyo pia mimi vilikuwa vinaniumiza kichwa ndio hicho, kwa sababu managers wengi, agents wengi utawaona kipindi cha mikataba, either extension ya mkataba ama breach ya mkataba ama kipindi ambacho mchezaji anatoka timu moja kwenda timu nyingine. Maana yake nini? Kama mchezaji wako atakuwa na mkataba mpya wa miaka 2, maana yake wewe ndani ya miaka 2 hutokuwa unafanya kazi zaidi ya kusubiri ule mkataba unavyoisha, mfanye discussion either extension au muondoke. Sawa eh? Sasa unakuwa na thamani gani? Umenielewa eh?
Kwa hiyo hiyo ndo imetuvutia ku strategize kwenye activities ambazo zitatu keep busy for the rest of the season. Vitu gani? Kwanza, hadhi za wachezaji. Tunasema kuzivalue, value addition, kuziongeza thamani hadhi zao. Tunaziongezaje thamani? Sasa hiyo ni taaluma sasa ambayo mimi nimesomea, nimeifanyia kazi. When it comes to branding, marketing, mimi ni mtu bora sana. Kwa hiyo nimejiongeza kwa maana ya kutumia utaalamu wangu kuwa value add wachezaji wangu, lakini pia kuwapa taswira nzuri kwenye jamii, kuwafanya jamii iwaamini, iwapende, ivutie nao. Ndipo hapo swala la kufanya kazi linapokuja. Yaani swala la kufanya kazi naweza nikasema ni la mwisho. Kabla hujafikia hatua ya kuomba kazi, hawa wachezaji unawatengeneza. Unawatengeneza kwenye lifestyle, unawatengeneza kwenye muonekano, unawatengeneza kwenye mindsets, unawatengeneza kwenye yes, everything, your lifestyle, kila kitu unawatengeneza.
Namna ya kuongea.
Baadaye sasa ndo unaona yes, these guys are fitting to kuwa wawakilishi wa hizo brands. Kumbuka unavyoongelea brand kwa mfano kubwa kama CRDB, unaweza ukafikiria impact ya kuharibu brand ya CRDB ni kubwa sana. Kwa hiyo ina maana swala la endorsement ni la mwisho kabisa. Lakini mchezaji anatakiwa ajue kwamba mimi napokuwa mwakilishi, mila na desturi na utekelezaji, everything natakiwa nifanyeje, natakiwa niweje, muda gani, nifanye nini, niheshimu vipi. Hivyo ndio vitu ambavyo kila siku tunafundishana. Yeah.
Cha mwisho cha kumalizia tu, kwa maana bwana fitness ya Mohamed Hussein Zimbwe. Zimbwe ujue mimi sijawahi sikumbuki mara mwisho lini kaumia kwenye msimu.
Mchezaji akiwa fit ni kitu kizuri sana. Hakuna kitu ambacho kinarudisha wachezaji nyuma kama injuries. Kwa hiyo kwanza mimi naamini katika discipline ya Zimbwe. Nimekaa karibu na wachezaji wengi, nimefahamiana na wachezaji wengi, lakini I will tell you, Mohamed discipline yake ni ya kipekee sana. Is an extraordinary person. Ni mtu ambaye swala tu nakupa tu swala dogo, chakula. Zimbwe kuku wa kisasa hali, broilers hali. Anapenda vyakula vya chukuchuku. Zimbwe ana mpaka alarm ya kunywa maji kwenye simu. Zimbwe akimaliza mazoezi nyumbani, huwezi kumkuta sehemu yote nyingine. Nyumbani yeye ni rafiki wa familia, ni rafiki wa PS, ni rafiki wa kupumzika. Zimbwe ukimwona nje ujue either yuko kwenye mazoezi au yuko kwenye issue ya kiofisi au labda anaenda sehemu tu kusalimia mara moja, lakini huwezi kumkuta baa, huwezi kumkuta sijui hata kama kwenye mapumziko kwamba sijui leo nimetoka nimeenda kwenye night club sijui kwenye nini. Hiyo lifestyle Zimbwe hana kabisa. Kwa sasa you can imagine kwamba ni mtu ambaye 100% anafata miiko ya kuwa fit. Yes.
Kwa hiji kwa bahati mbaya.
Hapana, ile sio bahati mbaya. Sio bahati mbaya. Siamini kwenye bahati mbaya. Yeah.
Mimi nikushukuru sana kiongozi.
Shukrani sana kiongozi.
Bwana huyo ni Carlos Mastermind, wanamuita Carlos Sylvester Carlos, ni meneja wa wachezaji wa timu ya Young Africans, Zawadi Mauya, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto. Amezungumza mambo mengi sana ikiwepo swala la mchezaji wake Mohamed Hussein Tshabalala, nizamu ambayo alikuwa nayo. Nyuma ya kamera alikuwa mtaalamu Abla kuhakikisha kwamba interview hii inakufikia wewe popote pale ulipo. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga.